Hatujai gain independence venye tulikuwa tunaambiwa ama venye tulikuwa tunafikiria.
Oh, of course, independence haikuangi.
That's why unapata hizi vitu zina happen. And then another thing ni, unajua African we can stand on our own. Ama leaders wetu kama unasikianga sana tuambia like wenyewe unakumbuka akisema 2 billion inapotea daily. So ni kumaanisha kwa mwezi tunapoteza 60 billion within a month through corruption tu.
So hiyo ni within a year ni
Within a year ni 200 and something, 200 and, around 240 240 b inaendanga like hivyo tu na maji.
one. Yeah.
So unakaa place unaanza kujiuliza like if hii do tunaweza iregulate. Unaona, unajua China nilikuwa nasikia ati au wakidevelop au kudevelop ati just overnight walienda wakakuta wale mabillionaires wale huo default tax and everything, kaambia ase tueni do, tunataka kutengeneza nchi, tunataka kutengeneza bla bla bla. So ase walitumia pesa zao kujitengeneza. And do you think like Kenya tukaa yuko wakuta kina the family ya Chris Kirubi, wakuta the family of matajiri matajiri, akina Uhuru, akina Raila, akina nani, the country unaweza pata inaweza ishi kujidepend on their own and decisions wanaweza make decisions zao on their own.
Oh,
But now ikifika point yenye sisi tuna depend on other countries maybe kusurvive ama maybe kumove around, then there's no day yenye sisi tutakuja kukuwa na say.
But hii ina depend pia na the kind of leaders tunaweka into power, unajua. Because right now in Africa, tumekuwa tumediscuss earlier, na kuanga tu mtu anaangalia interest zake first. Unajua niko na biashara mingi and I want to need to protect this as a nini. So unaingia unakuwa president ukiwa na ile power ya kuinfluence some things. So unapata intention ya mtu purely si kuserve watu. Understand? So serving the people as much as hata kama nani Kibaki pia alikuwa na weaknesses zake, but at least show people that you are for the country. Hata kama you're not 100% standing for it, show that let your leadership you show that 50% ile concern to the people, unajua, na kubring development na kushow watu that I care for you. Unaona? But we have the kind of leadership we have so far, they're just doing their things. Unapata kama ni law, mtu anakama hapo na sign carelessly, they are not serving the interests of the country. Unajua that's unapata kama let's say mtu kama Ruto sasa ako accused of kurelate na hao watu inaitwaje, hao nini paramilitary ya South Sudan, ya Sudan sorry, hao ma rebel groups.
Yeah, South Sudan.
So unapata yako pale anataka associate na watu kama hao wenye tayari wako illegalized, wakati wananchi wanaumia. Unajua haya, kuna kama walikuwa wanasema like Sudan ndio the first market ya tea ya Kenya. So unapata kuna farmer alikuwa na benefit from that deal, but wewe unaenda kumake biashara na watu wana oppose your government, not only opposing but kufight na kukill watu na kurape wanawake na vitu kaa hizo. You understand? Hiyo gava of course watafanya nini? Wataban Kenya from that market in Sudan.
So farmers wata lose.
So farmers wana lose. Haya, unapata bado na medal kwa na gold, vitu kaa hizo. Haya, una bado unaenda place kama Rwanda ama place kama DRC, una make deals zako na vitu kaa hizo. As in you are just known for negative things. So hii ni kumaanisha Kenya, unajua presidency ina represent Kenya. Na I think hapo inafaa kuwa na rule na law yenye ina differentiate character ya a person mwenye ako pale kwa seat ya presidency from the presidency, protect your image ya presidency. Unajua tukaa Ruto saizi akienda tu mahali afanye kitu, the presidency inamaanisha nini? Kenya.
Kenya itself.
Wewe sasa ukienda Tanzania watu wanakuchukia juu wewe ni Mkenya.
Yeah. But ndio na kulikuwa na policy yenye ilikuwa inawekwa pale in place ya like kila kitu kuwa inalipwa through eCitizen. Hiyo ni school fees, but iko advantageous in one way because kuna venye do itakuwa inakuwa regulated. But apart from do kukuwa regulated, kuna venye kuna wale sasa inaweza wasumbua, especially like our parents and everything, maybe ku access hizi vitu, because unapata si kila parent anaweza access nini place yenye anaweza lipia fee, especially kama msee ako mashinani.
Yeah, so first of all inafaa make sure, because now itakuwa ukidai kulipa fee lazima uende cyber fungue Citizen, because KRA wanataka kuanza kukata watu mado zao manini, so like lazima kuwako sure, but watu wengi do zao haifikii hiyo point ya kani yenye KRA inaweza kata. KRA na think inaweza kata from 30K hapo. Yeah, but now if it's less than that, then I don't think like kuna wengine kuna need ya kukatwa.
So bado kuna kwa hiyo historia ya Ruto, tumeona by the time tunarekodi hii ni Saturday, Friday tuliona nani, inaitwa Raila alitoka akasema that alikuwa disappointed sana na Adani deal kuwa cancelled. So hii ikabeg question that unajua hiyo kitu ilijamisha watu because watu wanaangalia wewe time ulikuwa active opposition leader, ulikuwa unapiga hii kitu, ulikuwa unatoka ukisema this Adani deal is bad na nini na nini, inafaa itolewe. And then sasa hizi since you are in bed with nani, with Ruto, all of a sudden it's good. It was supposed to open up the country to nini, it was supposed to sijui bring good to the country more nini, more than bad.
But nikiview Adani deal venye like nimeona like a few airports hapo nje, nimeona lenye Adani wamefanya kazi poa, napata. So I think the problem I think ilikuwa, ama the problem I think iko kwa agreement. Sasa nafaa kuwa na hii kitu for how long na nafaa tuachie after how long.
So ilikuwa 30 years.
If now wange try wa figure out as Kenyans, tunge try to figure out, because unajua Kenya si inatuumiza ni corruption, and that's why unaona China sasa wanatusaidianga. By the way, China kama kuna watu wenye wako mean na wako wajanja ni China. China unaenda kuona unaambia tunataka kutengeneza barabara, unakwambia, "How much do you need?" Unasikia wanakwambia, unawaambia kitu 30 trillion, wanakwambia, "Now thank you, we will give you the 30 trillion, but our people are going to do the work." So ile pesa inarudi. Unaget like most of that money is going back to China. That is what like is happening with China. So the thing that us Wakenya angefanya, problem yetu tu ni hiyo corruption. Imagine like JKIA imekuwa ikirun like all that na hizi like corruptions mingi. The moment tukidrop corruption, I think we can make, unaona kama TZ walijimake bila hizi maloans, ni ile tunakaa tuna regulate do zetu tu si wenyewe, unaona? So kitakuwa tuka stop hiyo like corruption and everything. I think that that should be the fight of the opposition leader ama the former Prime Minister Raila Odinga and the president. When we fight corruption, hata hiyo airport si lazima Adani wa come through.
Juu tuliona pia nini, place kama China, kuna China na hizo ma Asian countries, Vietnam na hizo kama hizo, wanasemanga that ukipatikana kwa any corrupt deal,
Unatumwa.
nyongwa.
Yeah, so I think the same thing should apply in Kenya, unaona? Iwezi apply Kenya kwa sababu almost everybody is corrupt, unaona? So me na feel tu the right thing kufanya ni let's give this thing a chance, unaona? Na kama Adani ilikuwa ipewe chance, Adani sati ni mbaya, but now issue ni venye pesa itakuwa handled, unaona? Kama tujadili na corruption, ni kama unachukua mtoi wako unamuita kwa nyumba na amefungua mlango ya nyuma. Huyu mtu ataishi tu kuingia akitoka, jana na nyinyi kama mnacheza. But the moment umefunga ile mlango, mtu akiingia kwa nyumba anaingia kama ametulia. Adani kama ni zile airport zenye tumeona Ethiopia and other parts of the world yenye wamejenga airports kali kali. And if that was the case, wangetry wa reduce number one ile pesa yao. Because now unajua Wahindi wakikuja, unajua muhindi akujangi wana man. Muhindi akikuja kama ni mapilots, lazima pilot kadhaa wako wao.
Ya jeshi. So inakuwa ni kama the airport is no longer ours.
Yeah. Watu wengi wange lose pia kazi.
Tunaserviwa na foreigners.
Yeah.
So pia it makes sense.